Mwanachuoni mmoja asema, nimeisoma hii Suratul Asri, aya hii ikanisumbua kwa miaka 20 kufahamu maana yake kivitendo. Innal insana lafi khusr. Mbona Allah kabla mwanadamu hajafanya chochote, kwanza ametangaza asili ya mwanadamu ni hasara. Vipi? Asema baada ya miaka 20, mmoja katika salafu asema baada ya miaka 20 nikaingia sokoni. Asema alipoingia sokoni akamkuta mtu kijana mmoja amesimama sokoni, kila mtu anauza biashara yake. Yule kijana asema awaita watu, awaambia, jamani, njoni mununue rasilimali yangu inahasirika, rasilimali yangu inamalizika. Mkiacha kununua jamani nitapata hasara, mkiacha kununua nitapata hasara. Irhamuni ruhmakum, nihurumieni napata hasara. Ikabidi aende karibu na yule kijana. Alipofika akakuta yule kijana ana boksi kula, ndani ametengeneza madonge ya baridi ya barafu, anauza barafu. Zamani ilikuwa system mmoja pengine tu mjini ndio ako na freezer yake anatengeneza, nyinyi mnakwenda kununua nini. Sasa huyu ameenda naye sokoni yuauza barafu ile ile kula inamwaga maji kidogo kidogo. Akamuuliza, ni biashara gani unaosema ina tukuhurumie, inahasirika, mtaji wako, rasilimali yako inamalizika? Akasema hii barafu kila nikichelewa kuiuza ina melt, si ndio? Inayeyuka, inamwaga maji. Nisipoiuza mwisho itakuwa nini? Au sio? Ikiwa maji kuna mtu atanunua? Yani biashara ile ni kwamba haraka iuzike, isipouzika basi inafilisika, manake inamwaga maji, mwisho inaisha. Asema mfano ule ndio nikajua kumbe kuna biashara mwanzo wake ni hasara, na biashara hii ni mwanadamu. Mwanadamu ni kama barafu, moyo wake ni barafu, roho yake ile.